Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Shakur Shalma na hii hapa ni Malaika TV. Bwana, leo tuko na my brother anaitwa DJ Swagg. Bwana, leo tutakuwa naye hapa, tutapiga naye story, lakini kama unavyoona mkononi mwangu nimeshikilia tuzo. Nitakwambia bwana, tuzo hii ni tuzo ya nini na kwa nini tuko mahali hapa na kwa nini tuko naye. Bwana brother, mambo vipi?
Kama kawa niko poa kabisa, sijui wewe bro.
Yes. Mimi niko fresh.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Na unyama ni mwingi. Hivi brother, kwanza tuanze kabisa, unajua kuna baadhi ya watu ambao wanakufahamu lakini wengine hawajui majina yako kamili.
Kweli.
Brother, jina lako kamili ni nani?
Mi jina langu la passport kabisa naitwa Eric Peter.
Eric Peter.
Yeah, DJ Swagg.
Sio DJ Swagg.
Yeah,
Yes, bana brother, kwanza tupo kidogo story ya safari yako ya kazi ya career yako. Unajua wewe ni DJ lakini unajua watu wengine wameanzia watu wameanzia huko nyuma, lakini sometimes mtu akishamuona mtu sasa hivi yupo hajaza jamaa hajahaswa hajafanyaje.
yeah.
Hebu tugee kidogo ka story fulani, mwaka gani ambapo ulianza mpaka sasa hivi una time gani kwenye game?
Sasa hivi I think na miaka naweza kafikisha miaka 8. Yeah, nikasema nimeanza muda mrefu sana kitambo hicho.
Oh, yeah.
Nimeanza wakati kipindi hicho shuleni before ya kuwa kabisa ile DJ official nilianza school hizo. Unajua zile school kwa kuna zile zinatokea event za shule shule zile boarding.
Yeah.
Sasa zile ndo kuna DJ. Kipindi hicho na play ngoma, nilikuwa na play ngoma kwenye simu. Unajua ile ulijua wa kuplay kwenye simu. Huko ndo nilianzia, pale ndo nilianza kupenda DJs. Miaka hiyo ya nyuma sana.
Eh, bana ni noma sana. Hivi brother, turudi sasa hivi. Tunaona upo unapiga zile idea zako zile, unakuta upo kwenye maji.
Yeah, my creativity. Ndio.
Hivi zile zinakuwaga vipi? Yaani idea unakuwa unatungiwa na mtu au ni mwenyewe unafanya, labda una timu ambayo mnakuwa mna discuss kufanya ile issue.
No, yani official mimi waga nafanya mwenyewe. Yani mimi ndo na create, alafu nashirikisha watu bwana, kuna jambo moja mbili tatu nikalipata na wish nilifanya. So kuna njia za kufanya na nielekeza bwana, hapa tufanye hivi na hivi. Kama kunahitaji cooperation ya team, natafuta watu tunafanya, lakini idea natoaga mwenyewe kichwani kwangu, yani hakuna mtu ashaye kuniletea idea.
Hivi ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Mpaka kuna moja nilikuwa nimeona kwenye upo kwenye maji ile upo mule, alafu kuna muda kama vile mashine kama kudondoka fulani hivi.
Changamoto nakutana nayo kwa sababu siku ile kwanza kulikuwa kuna mawimbi makali sana kwenye bahari. Kwa hiyo sasa unajua zile speed boat zinanesa nesa sana.
Yeah.
Sasa ndio changamoto kukutana nayo, mawimbi yalikuwa ni makali.
Yeah.
Kwa hiyo yani nusura tudumbukie ndani ya maji, lakini ndo about content. So hatukudumbukia, lakini kitu kikatoka kama ulivyoona vile bro.
Na mapokeo yapoje? Yani unafanya zile creativity, mapokeo yanakuwaje?
Nashukuru Mungu, mapokeo kidogo ni makubwa, yani makubwa, yani imekuwa niko tofauti na simu nyingi napata za pongezi bana, unafanya kitu tofauti. Na kweli hata wewe mwenyewe ukiona, as you see, DJs wengine hawafanyi kitu.
Of course.
Ya, kwa hiyo mimi nafanya kwa nafasi yangu, nashukuru Mungu, mafanikio makubwa sasa hivi sana.
Na ukaribu wako na ma DJ wengine upoje?
Ndio.
Yani huwa mnashirikiana kwenye issue za kazi au huwa mnawasiliana na ukiachana na kwenye kazi, labda maisha yenu ya kawaida, uhusiano wenu unakuwa vipi?
Yaani mimi katika ma DJ nadhani ndo DJ ambaye naishi vizuri sana DJ. Sidhani kama kuna DJ ambaye niko naye tofauti. Nasema mwenyewe mimi ni DJ ambaye nashirikiana vizuri kwenye kazi, hata nje ya kazi, kwenye matukio ya kijamii pia nashiriki sana. Yes, niko vizuri naye.
Okay, na nakuonaga mara nyingi upo na Fina unafanya naye kazi.
Yes.
Hivi huwaga ni official kabisa, si ndio?
Yaani mimi ndo official DJ wa Sarafina.
Wa Sarafina.
Yeah, ndo wa kwanza toka way back.
Kwa hiyo popote anapoenda yeye kufanya show, ina maana muziki hauwashwi bila wewe.
Yaani mimi ndo najua bana, leo tunaua hivi, tuna arrange bana, leo tunafanya hivi na hivi, leo tunaenda kuamsha kwa style hii, tunaanza na ngoma hii, tunamaliza na ngoma hii. Hapa tuweke hii iko sawa, hii event ni aina hii, tunakuwa tunaingia hivi. So nashukuru sana kwa hiyo nafasi kwa Fina.
Mkiwa mpo kazini na Fina, huwaga Fina ni mtu wa tabia gani labda, yani anakuwaga mtu vipi? Kwa sababu tunavyoona kwenye mitandao kwamba ni mtu ambaye yupo charming of course. Na je, kwenye kazi zake mkiwa mpo site huwaga mnakuwaga vipi?
Yes. Yani cha kwanza Shina, she is talented yani, alafu she is strong. Najua mwanamke kupambana kwa stage yake kufikia kwa alipofikia, kupambana mwenyewe mwenyewe ni ngumu, na kama sasa hivi unavyojua yuko na stick mwenyewe. Kwa ni mtu fulani kwanza anapenda kufanya kazi, alafu pia ni creativity. Ni mtu fulani hata kwenye show zake ukiangaliaga ni kama anavyofanyaga mimi na yani nadhani wote tuko kwenye nani moja, tumekutana kwenye engo moja, watu fulani ambao tunafanya show zetu kwa ukubwa, sio kawaida.
Moja.
Kwa hiyo ni mtu fulani charming kama unavyosema, alafu anasikiliza pia, anashaurika ukimuelekeza. So ni mtu poa sana.
Oh, okay. Ya bwana, safi sana.
Yes.
Hivi ilikuwaje mpaka mkakutana?
Na kufanya kazi.
Ilikuwa ni way back, nilikutanishwa nadhani before kukutana na Phina nilikutana na Dani Mwambe ambaye alikuwa anafanya naye kazi as manager.
Okay.
Huyo ndio nilikuwa najua naye toka muda mrefu before ya Phina, so nikakutana naye Dani Mwambe, tukaongea, tukazungumza bana, msanii wangu kipindi hiki anahitaji DJ kwa sababu ashakuwa msanii mkubwa. Unajua na DJ msanii ufanye vizuri sasa hivi kwa wakati huu unatakiwa uwe na DJ wako kama tunavyoona wasanii wengine wakubwa nje wote, hamna msanii ambaye ana DJ wake. Bongo Bongo sio sana, lakini ni kitu kikubwa kwa sababu mnatengeneza chemistry nzuri. Unaweza ukatoka hapo umeenda kwenye show umekuta DJ ambaye sio DJ wako official. Unategemea kufanya kile kitu, yeye akafanya tofauti na ulivyotarajia. So show ikajikuta inaharibika, lakini mkitoka mmefanya mazoezi, mmefanya practice before, mnafika pale kwenye stage, mnafanya sound check, mnafanya practice tena, mnafanya kitu kizuri better na kuwa kuna makosa madogo madogo.
Okay.
Yes, that is.
Ni ugumu gani ambao unakuwa unakutana nao kwenye kazi zako, yani za DJ, changamoto zile au kuna yani changamoto zipi ambazo unaziface?
Changamoto ni nyingi brother, kwa sababu unajua sehemu yote kwenye riziki, wanasema kuna kila mtu ana riziki mwanzo wa chuki.
Yeah.
Kuna wengine hawapendi unavyofanya ukapata, yani watu wakaku appreciate kuonekana unafanya kitu kikubwa. Kuna mwingine anaweza akakukea akakukazia, yani bana, labda bosi amekuhitaji afu yakawa mtu wakati. Unajua sasa hivi kuna watu wakati sana ndo wanatufelisha sana, yani kwa wasanii, ma DJ, watu wakati sometimes wanaweza wasiwachague watu sahihi wakawapa watu ambao sio sahihi, lakini mtu mwenye talent wakamficha.
Yes.
So changamoto ya kwanza kubwa ni hiyo. Ya pili, ma DJs, I don't know kuna problem gani, lakini asilimia kubwa ma DJ hatupendani. Yani wachache sana wanapendana, ni asilimia kubwa ma DJs da wanavimba. So hiyo pia ni changamoto kubwa tunakutana nayo. Alafu changamoto nyingine, support ya wasanii. Unajua sisi tunawasupport sana, lakini wao wasanii sana wachache wanaosupport kazi zetu, wakati sisi ndio tunasababisha kazi zao zinafika pao, tunapiga mangoma yao, tuna share, tunatuma linki wapi na wapi, yani club tukienda kupiga kwenye maradio tunapiga sana ngoma zao, lakini wao support yao ni ndogo tofauti na sisi.
Yeah. Of course.
So hizo ni changamoto kubwa sana tunakutana nazo.
Okay.
Yes.
So na ili wewe ufanye kazi na msanii au ili wewe upige uwe na play ngoma za msanii fulani, huwa ni kuna connection gani pale inafanyika kwamba lazima yeye akucheki, labda akutumie wimbo wake, oh brother, kuna wimbo wangu hapa nataka upost au nataka ucheze kwenye session zako. Au huo utaratibu wako unafanyaga vipi?
Kuna wasanii baadhi ambao wanatumia kabisa, kuna wasanii wako sawa, sio wote, kuna baadhi, lakini asilimia kubwa wanazingua, ila wachache sana. Anakutumia ngoma yake, bana bro, na project yangu natoa. Sometimes project anakutumia before hajairelease, yaani hajaiachia, hajaipandisha, wewe unakuwa nayo. Bana, unasikia hii ngoma kali, una replay kwa nafasi yake. Sio sometimes sio lazima mtu akutumie ngoma labda akupe chochote kitu, japo tunatumia mabando na nini, lakini unajua kuna ile mtu bana kupasha, mwanangu da, kuna kitu changu hichi hapa, naomba support yako. Au anapokuja pia eneo lako la tukio, kupa ile hi bro, au unaona tukio lako ukamuinvite akafika.
Course.
Hizo ndio wasanii wengi wanakuwa hizo hawana, hata akifika eneo lako la tukio, yani bado na ile little usanii bana, you know what, mimi nani fulani, kwa utaniambia nini, anapita na sometimes salamu hakuna. So hivyo, so sometimes unakuta kuna kipindi cha nyuma hapa bana lalamika, oh, ma DJs wa Bongo wapigi ngoma zetu kweli ma club. Unahisi ni kwa sababu gani alikuwa atupigi?
Eh, eh,
Sio tu kwa hiyo pia. Sometimes now sisi tunapiga kitu ambacho watu wanataka, si ndio? Mimi nasikiliza wateja wangu, crowd yangu inataka nini sometimes.
of course, yes.
So napiga, lakini sasa bado wakituwekea hiyo, tuonyeshe hiyo kitu, alafu mbali na hapo wewe unahisi utafanya. Mimi napiga mangoma ya mtu mwingine kwa sababu wewe nakuonyesha support, lakini wewe hutaki kunisupport kwa chochote, even basi hata kunipa zile hi mwanangu, na umefika club unanipa hata hi unashindwa, shout out unashindwa.
Yeah.
So mimi naweza napiga mangoma watu ambao wanafanya vizuri hivyo, bado wanabaki wanalalamika. So mimi naambia wasanii wawe na respect kwanza na DJ, pia watoe support kama sisi tunavyo support, kwa sababu bila sisi mangoma yao kwa maklabu haiwezi kusikika.
Yeah, of course.
So hivyo.
Ah, bwana, mimi nadhani kwamba artist imemsikiliza DJ Swagg na kusema kwamba bwana wasanii tuwe na respect, tuwa respect kwa sababu na wao pia wana mchango mkubwa sana kwenye game yenu. Wana mchango mkubwa kama unavyojua bwana, DJs wakiwa hapo club wanagonga ngoma na ukishakuwa na ngoma kali, of course lazima zipigwe na DJs. Kwa hiyo unakuta kila siku unakuwa na playlist kwa hiyo. Yaani kitu ambacho amesisitiza kwamba ni kuishi nao vizuri ma DJs baina yenu nyinyi hapo wasanii na ma DJs. E bana brother, tuke huko juzi kati hapa tulikuwa tumekuona upo nominated kwenye mchakato wa tuzo ya, lakini mpaka tumeona umekuwa mshindi.
Yes. Ndio.
Mchakato mzima ulikuwa vipi? Yani since day one mnaanza kuwa nominees, utaratibu ulianza vipi ili Kupata zile categories mpaka tukakuona upo pale, ilikuwa vipi?
Utaratibu ulikuwa ni wanaangalia kwanza, wanaangalia vigezo, kuna vigezo vyao pia wanaangalia bwana, ili tumweke huyu katika tuzo zetu unahitaji amefikisha, ana vigezo hivi na hivi na hivi. Kweli wewe ni DJ mkali, unafanya vizuri kwenye nchi yako, lakini nje hapo sana watu hawakujui. Unajua ile ndio maana ya dhamira hizi tuzo, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana ndani ya nchi, lakini watu wengi wanakuwa hawaoni na hawajui, sio? Kwa hiyo hizo tuzo ndio wanaangalia watu ambao wanafanya vizuri ndani ya nchi yao, hapo hawajulikani, kwa hiyo wanakuinvite, wanaangalia lakini kweli unafanya vizuri ndani ya nchi yako na watu wanakubali, wanaangalia content zako kwenye Instagram, social media zako, either ni YouTube, TikTok, unachokifanya, unapopiga kwenye maklabu yako, ma creativity kama nafanyaga mimi, na wanakuinvite, then una confirm nao pale, wanakuingiza kwenye tuzo, kuna watu wanakupigia kura kwa kucomment, nadhani kwa kulike Instagram page yako, 50%. 50% zilizobaki sasa wao